Naliangalia mechi ya Tanzania, ya national team ya Tanzania juu mechi yetu ilimalizika saa 10, saa ya huku Kongo ni saa 10 na Dar es Salaam ilikuwa saa 12. Neno ya kwanza nikatoka mbio hoteli nani, wakati nani rais wetu anakuja ndani ya sitting room kutupatia congratulation, kuongera, kusumulia na wachezaji. Wakati tunamaliza moja kwa moja nikatoka nikaenda nani hoteli ni kuangalia mechi ya nani ya Tanzania. Wakati nafika Tanzania alikuwa alishaingiza goli ya kwanza, nikaona ile penalty, nikaona na ile goli ya tatu. Nalifurahi sana, nalifurahi sana sababu naliona mbele ya wewe kuingiza goli ya pili walikuwa wanacheza vizuri, nikasema tu hapa leo ikakuwa kidogo ni mbili au tatu. Bon na kweli ikafika tatu, nikafurahi sana. Ile wakati wanaingiza goli ya mbili ya pili nikaruga ile penalty. Ya tatu tena nikalalamika sana. Wale njano wa national team wakasikia, coach bitu gani unalalamika hivi? Mimi nasema Tanzania anaingiza. Ndio nikafurahi, furahi sana juu ya nani ya rafiki yangu sana. Ya kwanza ni yule rafiki yangu coach ya Munikia. Nikamfurahi sana. Nikasema very good, very good, very good. Nikafurahi sana. Na gisi si tuliwina, njo furaha basi. Leo nadhani kama ni siku yenye tunaweza kushukuru Mungu. Nasali sana kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tunaenda AFCON miaka ya tatu sasa hii, kila miaka yote tatu. 2015 tulienda, 2017 tulienda, 2019 tunaenda. Donc iko furaha kubwa. Tulikuwa mechi ngumu sana, ilikuwa mechi ngumu. Tungefanya draw leo hapa nyumbani tungeondoa. Me tunawina, tulipata fasi ya kuingiza magoli karibu tano, karibu sita. Bon, Mwenyezi Mungu mwenyewe alisema tu itakuwa moja na ile moja ndio itawapeleka nani Egypt. Voilà, donc nadhani kama ndio furaha yangu kubwa kwa mimi kuona kama Congo inaenda AFCON na ya pili Tanzania anaenda AFCON. Ile njo kitu nafurahi na mshukuru Mwenyezi Mungu leo hii.